Karibu tena mtazamaji, mimi naitwa Duncan Mutua, kipindi ni Mchaka Mchaka. Tulikuwa tumechukua mapumziko mafupi, kumbuka first half ma kipindi cha kwanza tumemaliza. Tumezungumzia kuhusu Junior Starlets, tumezungumzia kuhusu Harambee Starlets na pia tumezungumzia kuhusu ligi ya kule Alliance. Lakini kwenye raundi ya pili ambayo ni kipindi cha Lala Salama, ambacho raundi ya pili second half, tutakuwa na mazungumzo ama tunayo mazungumzo na timu ya KCB Volleyball, wanajiita the Lionesses hawa. Kumbuka walitoa ubingwa msimu wa mwaka 2022 2023 na wametoa ubingwa msimu wa mwaka 2023 na msimu wa mwaka 2024. Kwa sasa tunaye kocha ambaye ni David Muthui King. Huyu ni kocha wa KCB, ni baadhi ya makocha ambao wanaiongoza timu hii. Tunaye mchezaji Mariana Elizabeth na pia tunaye Faith Cherotich. Kwa hivyo ndani ya muda huu tutakuwa tunazungumza, tuangalie safari ya kuwa mabingwa na pia taji liko kando yangu. Kuna taji kando langu utakuwa unaiona moja kwa moja. Unatazama shughuli kubwa hii. Walitoa ubingwa, ndio hiyo umeitazama mtazamaji. Lakini tukianza labda kwa niaba ya mtazamaji, sababu mimi nimewatambulisha majina hivi na vipi, mimi nawajua. Nataka kuanza wachezaji wajitambulishe na nguvu yao. Kuna ile signature introduction yako.
Kwa majina naitwa Faith Cherotich Sakong, mchezaji wa upande wa kushoto, kwa lugha ya Kimombo outside hitter.
Outside ita.
Hitter.
Na ni kushoto. Karibu niseme left ita. Ndio. Na wewe?
Na kwa majina ni Sokoyo Mariam, mchezaji wa kati ya uwanja, middle block.
Middle blocker, katikati ya uwanja middle blocker. Unatueleza kweli. Sasa hivyo mashuti zikikuja unazuia. Hiyo ndo kazi yako. Kocha, karibu sana.
Asante.
Furaha ya jana bado unalo?
Bado ninayo.
Ehe. Wewe ndio kocha. Labda uliingia KCB lini kama kocha hivi kuiongoza timu hii?
KCB niliingia 6 years ago ya kama kocha, but mimi ni mdogo wa kocha mkuu, ni vile angekuja hapa lakini yuko na national team anaitwa Japheth Munala.
Naelewa kikosi cha timu ya taifa kimeripoti leo kwenye kambi, kwa hivyo Japheth Munala ambaye pia anaongoza timu ya taifa ampiga shughuli kule. Kocha, safari imekuwa vipi? Kuanzia msimu uliopita mkatoa ubingwa mkaelekea African Championship. Kule African Championship hamkutoa ubingwa, lakini mlirejea nyumbani na pia hapo jana mkaweza kutawazwa kama mabingwa wa msimu huu, mkatetea ubingwa wenu. Ni kipi ambacho mliweza kukifanya?
Kwa kweli safari ya huu mchezo kwa upande ya KCB haikuwa rahisi, kwa vile kumekuwa na mechi mingi. Kama vile tulitoka Tunisia, hata tukupumzika, tulikuja tu na hiyo weekend tulikuwa tuna mechi. Sio rahisi na haikuwa rahisi kwa vile pia ukiangalia KCB ina wachezaji sasa young, tunajaribu waingiane na wale wako na experience kidogo. Haijakuwa rahisi kwa hizo timu zote. Hizo timu ukiangalia kuanzia hata hiyo playoff ile tumekuwa naye, timu za Kenya zimekuwa zimepandisha game zao, hasa DCI. Ukiangalia ile tulicheza nao kwa semi, ilikuwa game very tough, sababu tulienda set first leg tulienda set 3-2, the next day ndio tukaweza kupata 3-0.
Ndio.
Ya, ukiangalia tena kwa hii finali yetu tena na Kenya Prisons haikuwa rahisi, kwa vile uliona walitupiga siku ya kwanza 3 mtungi. Hapo ndio turudi kama makocha ama technical bench, tukakaa chini tukaanalyze, tukajua makosa yetu, tukarekebisha, na ndio tukaweza at least kuwashinda the next day Saturday, then tukamalizia on Sunday, which was good for us.
Mkawa finish.
Yeah.
Wanasema nilisikia mkiimba kufinish kumalo pale.
Yeah, ndio hiyo.
Mkawa finish kweli. Mariana, ulijiunga na KCB Volleyball Club mwaka gani? Na ndani ya muda ambao umekuwa na wao, ni kipi ambacho unaweza zungumzia kutembea na mabingwa, kuwa baadhi ya mabingwa, being among the champions?
Basi naweza sema nilijiunga na timu ya KCB mwaka wa 2023 baada ya kumaliza kidato cha nne. Safari imekuwa nzuri, maanake wasichana wale ni wana roho nzuri ya kukaribisha watoto wachanga. Juu ukiwa mchanga unahitaji tu Kuwa mentored ili uweze kujua kile ambacho uko unajua maybe ukitoka shule, kitu kama hiyo. So unakuta wako na roho nzuri ya kukufunza, unapata experience, unaonyeshwa kile ambacho hujui. Yeah, na kuwa bingwa pia kitu nzuri.
Au tabasamu kama bingwa.
Na furaha.
Hebu tabasamu kama bingwa. Ulikuwa shule gani hasa? Shule ya upili. Which school?
Nilisoma shule ya upili ya Kwanthanze.
Kwanthanze. Mlitetemesha msimu uliopita, mkapigwa nationals, lakini kule East Africa mlisumbua sana.
Sisi ni mabingwa, tunajiamini.
Aha, utakuwa utanieleza kwa undani. Faith, pia tueleze labda safari yako kabla ujiunge na KCB.
Naam, naweza sema nilijiunga na KCB mwaka wa 2023 kama alivyosema mwenzangu.
Pia wewe.
Naam. Na haijakuwa rahisi vile juu mambo yalibadilika, lakini nilipojiunga na timu ya KCB ilikuwa, naweza sema KCB is a home, na vile nilikutana na coaches wa KCB actually, of which they are national coaches, na waliweza kutuelekeza kwa njia ambayo inafaa. Mimi kama mchezaji mdogo naelekezwa kwa njia ambayo inafaa, pia kukutana na experienced players the likes of Mercy Moim and national team players haijakuwa ni kitu ambayo wachezaji wadogo kama mimi wanaweza, ni kitu ambayo wanatamania, na naweza sema safari haijakuwa rahisi like
Ndio, iseme. Kuna labda changamoto, kabla tuzungumzie changamoto. Ulikuwa shule gani? Kwanthanze pia?
ya kwanza.
Kocha, mna baadhi ya vikosi ama baadhi ya kinadada ambao kwenye kikosi kile ni kinadada ambao walikuwa msimu uliopita walicheza kwenye shule za upili. Ni kipi ama mnaona nini kwa kinadada kama hao ukilinganisha na timu zingine wanaendea wachezaji wenye experience kwenye ligi, lakini pia nyinyi mnaendea chipukizi, damu changa, na mwisho wa siku anatoa ushindi?
Ya, asante sana. Sisi kama kocha na sana sana ni mimi wanatumwa kwenda kuwatafuta.
Wewe ndio mtu wa ground.
Mimi ndio mtu wa ground kwenda kuwatafuta. So kama KCB management inatupatia fursa ya kutupeleka nationals kama kocha moja ama wawili watatu, tunaenda tunaangalia talent. So tukiona ana talent mzuri, tunajua kuja kwetu, then tutamfanyia kazi awe mchezaji mzuri. Yeah.
Na ukizungumzia level of competition mnawaandaa vipi? Sababu sio hawa watu wawili. Jana nilishuhudia wachezaji ambao pia sura zao za kigeni hivi sijapatana na wao licha ya kutembea tembea nyanjani. Level of experience wakipatana na timu zingine, zungumzia Kenya Pipeline, zungumzia Prisons, mnawaandaa vipi?
Tunajaribu sana kuandaa kwa venye sio rahisi, hata ukiona kama ile game tulicheza na Prisons, kidogo walikuwa ni kama wanaogopa, lakini tunakaa nao na kuelezea wanaweza, kwa sababu hatuna mtu mwingine ule anaweza cheza. Sisi hatuwezi ingia kwa kiwanja, ni hao tu, but tunaandaa vizuri sana. Ya, tunachukua muda mwingi zaidi ndio wafike pale wapo.
Na kocha, unatazama picha za hapo jana kabla mtoe ubingwa, mechi ikiendelea dhidi ya Prison, unaziona hapo kwenye runinga mtazamaji pia. Hizo ni mechi za ama picha za jana. Lakini kocha, tukizidi kuzungumzia kuhusu safari yenu ya kutoa ushindi, jana pia niliweza kuona kulikuwa na wachezaji ambao wengi wangetamani sana waweze kuwaona. Unazungumzia Chumba kuweza kucheza, pia mchezaji mwingine pia, kuna wale wachezaji wenye experience hawakucheza na wengi wakiona, for example, ukiona ile timu yangu wale wachezaji tajika wamo na wale opponents wanafurahia sana sababu ndio hii nafasi ya kugonga ndipo.
And
Labda kukosa wachezaji kama hawa, zungumzia kukosa wachezaji kama hawa kuliwapa nafasi wachezaji ambao ni wachanga na pia umuhimu wao kuwa kwenye jukwaa ama kuwa kwenye timu ya KCB.
wacha niseme tu kwa kweli, kukosa mtu kama Mercy Moim ilikuwa ni pigo kwetu, kwa sababu ana kazi mingi sana kwa hiyo kiwanja, but hatukuwa na kitu ingine ya kufanya ila tu tutafute wale wanaweza ingia kwa hiyo viatu yao.
Mtu kama Chumba ni wachezaji wazuri wa taifa, but kwa kweli yako anasikia nafuu kwa hakuna vile pia angeweza kucheza. Sasa ilibidi, na tumekuwa tukifanya since club championship, before club championship tumekuwa tukijaribu kuwaweka ndani ili wazoeana na wengine wamezoea, wazoefu. Ya ndio.
Sasa naja kwa kina dada, mmenyamaza sana, mmetulia. Hamjachangamka. Mariana.
Mariana.
Tuzungumzie, umeguza ambapo wewe kama kina dada ama wewe kama msichana ambaye ni women ama athlete, unazungumziaje safari yako wewe, zile changamoto ambazo unazipitia? Kando na kuna mtu ambaye anakutazama anasema, kama huyu anaweza, pia mimi naweza, lakini kuna changamoto ambazo umezipitia ndio ufike kwenye jukwaa uweze kucheza fainali. Je, kufikia kwenye fainali inamaanisha nini kwako?
Ni furaha kwa kuwa unahitaji kitu kimoja, ujasiri peke yake na kujiamini kwamba unaweza. Maanake ukijiamini unaweza, pia kocha wako hapo nyuma akikupa mawaidha moja mbili, utaweza kuelewana naye na kusikiza maarifa anayokupa na utaenda mbali. Alafu pia changamoto zipo. Changamoto zipo na zipo mingi tena sana. So ya kufanya ni kujiepusha tu nayo ama to conquer them. Like una head on collision nazo, unapita tu nazo. Pia ujasiri pia inahitajika na mental strength.
Ndio, ulishine sana high school games. Do you miss high school games?
Kabisa.
Do you miss them?
Lazima.
Unataka kurudi? Kwa sababu kocha wa kwanza ni baadhi ama ni mmoja kati ya shabiki mkubwa wa Mchaka Mchaka. Nilipokuwa namwambia nitakuwa na mabingwa, akaniambia nitakuwa natazama. Unataka kurudi kule sababu mashindano ndo haya ya shule ya upili yanabisha.
Okay, given a chance ya kuwa mdogo, narudi kule.
Ndio, azungumzia changamoto na inahisi vipi kucheza kwenye jukwaa kubwa, kwenye fainali kubwa dhidi ya Kenya Prison. Hao wanatafuta ubingwa. Msimu wa mwaka 2022 Prison walimaliza katika nafasi, ama msimu wa mwaka 2022 2023 walimaliza katika nafasi ya tatu. Msimu huu wamemaliza katika nafasi ya pili. Msimu uliopita nilipoongea zungumza na wao jana wakaniambia twaja msimu ujao KCB wajiandae. Labda kulikuwa na pressure kwenye finali, labda wewe ukiwa kwenye ile jukwaa kama mwanadada.
Mi naweza sema pressure iko na pressure inakwanga lazima. Naweza sema yenye tu imetufikisha hiyo kukuwa mabingwa ni nidhamu na pia ile kujiamini kama mchezaji. Naam.
Coach, among the teams wenye walikupea challenge zaidi, labda unaweza zungumzia wao, tukizungumzia the level of competition, timu gani ambayo ilikupea changamoto ukakosa kulala hivi, ukalala ukaamka, niko na mechi kesho, ama nataka kuingia finali na nisipatane na timu fulani?
Na kwa kweli hapo inaanzia kwa league ya ukikuwa na namba 1 at least utapata namba 4. But kwa timu zote zile tulipatana nazo kwa hizo playoffs, timu zote kweli ni kali. So ilikuwa tu ni kujiandaa vizuri na warembo, na walikuwa wakijua nini makocha wanataka. Sababu unaona hata wewe haikuwa rahisi kwa hizo timu zote. Ni ile tu tulifanya la ziada ili tuweze kushinda. Yeah.
Mtazamaji, tukizidi kuzungumza na timu ya KCB, kocha Jafeth Mnala hajaweza kufika, lakini tulizungumza naye akatueleza, je, finali inamaanisha nini kwao? Je, ni kipi ambacho walikifanya hapa na pale kuhakikisha mwisho wa siku wao ndio mabingwa mwaka 2023 2024? Msikize Jafeth akizungumza.
Kwa ngumu kweli, kwanza mwanzo tulikutana na DCI kwa quarter finals, tulienda seti 5 na DCI tukawashinda, tukakutana na kwa semis quarter finals tukutana na Army tukaenda 3-1, tukakuja quarters na semis na DCI tukaenda seti 5, alafu tukakuja kwa Prisons wakatupiga ya kwanza, tukawapiga ya pili na tumewapiga ya tatu. Haikuwa rahisi kwetu, imekuwa ngumu, lakini ninapongeza wachezaji wangu wamejicompose na wameweza kutoa sisi kama kutetea taji letu la last year vizuri sana.
Kocha hajaweza kufika, makocha mkuu hajaweza kufika. Shukrani, kisa na maana Ni kuwa anashughulikia timu ya taifa ambacho ama kikosi kimeweza kuitwa ama kimewasili kwenye kambi moja kwa moja. Kumbuke timu hii itakuwa inajiandaa kuweza kushiriki katika mashindano ya Olimpiki ambayo itakuwa inafanyika mjini Paris mwezi Julai. Timu hiyo baadhi ya wachezaji wakiwa wametoka kwenye klabu hii ya KCB, na pia ndio maana unaona tumeleta wawili, wale wengine kambini. Wanasema shughuli ama kibarua cha timu ya taifa kimebisha na wakaitika. Tunazidi kuzungumza na kocha pia mtazamaji, na baadhi ya watazamaji pia nimeweza kuona nani anazungumza. Naona Tunalis Mgenge anasema mchaka mchaka ukipenda niite mwalimu Kangemi. Watching sana gotea mabingwa wa volleyball. Congratulations to them. Huyo ni Tunalis Mgenge kutoka Kangemi akitazama kipindi cha Mchaka Mchaka, anasema hongera kwenu kocha, hongera kwenu. Lakini sasa wanasema winning the league is not the issue, defending it na hapo ndo kazi ngumu sana. Baada ya kushinda ligi sasa labda tutarajie nini? Mnajiandalia mashindano yapi? Ama ni kipi ambacho mnaangazia zaidi?
Kwa kweli kwa hivi sasa, kwa sababu ya timu ya taifa inaenda Olympics, tunaenda kwanza likizo ya wiki kama 2, then kutoka hapo tunarudi kwa mazoezi tukiangazia ligi ya Kenya na pia mazoezi ya Club Championship inaanzia saa hii, si next year. So hiyo ndio maandalizi tunayo.
Tunapumzika wiki mbili peke yake.
Ya, tupumzika wiki 2 kwanza, then tuangalie kama bado watapata karibu 1 month, ndio pia wapate ile wale wana injury wapate recoveries. So karibu mwezi moja na nusu hivi. Yeah, but unajua lazima uwezi wapatie tu kwa siku moja. Lazima kuwe kuna kidogo mikutano kuelezea pia hata wakienda hiyo likizo wajue bado kuna ile fitness wanafaa wanafanya.
Fedha alisema yeye anaelekea kule Maldives. Pumzika pumzika. Kupumzika pumzika. Labda sababu muda tayari dakika 4 hivi zinanibisha. Labda wewe ndoto yako kucheza kwenye volleyball, najua hii sio jukwaa, ni baadhi ya jukwaa ambazo ungetamani kuwa, lakini kuna ile kubwa zaidi. Lengo lako kuu kama mchezaji wa volleyball?
Olympics 2028. Olympics 2028 naja.
Ndio hiyo kamera pale. Tuambie lengo lako kuu.
Olympics 2028 naja.
Waja.
Center player.
Hiyo ndio unalenga. Klabu gani kule Marekani, wapi wapi labda kubwa, na pia lengo lako kuu?
Lengo langu kuu ni kwanza, najua huwezi enda huko mbali. It's a step by step.
Wewe unaamini hatua kwa hatua.
National team. Yeah, national team, I'm coming for you is a left attacker. Pia naangazia kucheza professional volleyball.
Baadhi ya wachezaji ambao wanakuvutia zaidi?
Naweza sema kama Sharon Chepchumba ambaye alienda kucheza professional na pia Mildred Cherop. Yeah.
Kuwepo wengi wametaja Sharon Chepchumba. Kuwepo kwa Sharon kwenye kikosi. Kocha zungumzia haya.
Kwa kweli kuwa Sharon kuwa kwa kikosi ni kitu mzuri sana, ama mtu kama muhimu. Wana emulator wachezaji, wameona nidhamu yao, ndio maana wamecheza volleyball mpaka kuwa professional. Yeah.
Na kocha, baadhi ya timu ama baadhi ya timu ambazo zimetoa wachezaji wengi kwenye timu ya taifa ama zimechangia pakubwa kwa timu ya taifa ni KCB. Ndio.
Yeah, kwa sasa ni KCB.
Kwa sasa ni KCB. Timu ya taifa ama wachezaji ambao wako pale kwenye Olimpiki, labda wewe utakuwa unaweza zungumziaje kuhusu kile kikosi ambacho kiko pale, kikosi ambacho kwa sasa baadhi ya wachezaji wameripoti kwenye kambi, utakuwa unazungumziaje kwa upande wa KCB?
Kwa upande wa KCB wale wachezaji wameitwa ni wachezaji wameonekana wanaweza, lakini sasa huko ni bidii yao, kwa sababu pia kuna wachezaji wa timu zingine zile wanacheza the same position, but tuliwaambia ni waende watie bidii, yeah, because kwa kweli ni bidii yao ama mchezo wao mzuri ndio utafanya wafaulu kwenda Olympics. Sababu sio kila mtu ataenda Olympics, ni wachezaji 13 peke yake.
13.
13.
Na baadhi yao wengi watakuwa wakule. Kocha anataka kufunga sekunde 30, lakini pia kuna ule motisho mkinua kikombe nini nini. Nyinyi pia mnaonekana kuchangamka. Na pia mashabiki tu tayari hapa wanaitisha. Tunataka kuona wakinua ambao walikosa jana. Kocha, nani ataanza? Wote nyinyi, wewe ukiwa ndani.
Yeah.
Nataka mchangamshe.
Atom.
Shukeni wote, shukeni wote. Taji lenu hili. Taji lenu.
Okombe.
Okombe, okombe. Inaitwa nini?
1, 2, 3.
Okombe.
Haya, twende.
Ah.
Hadi mimi
KCB.
Jonge.
hii inatoa wapi? Nataka acha ni. Naicheki, inasumbua sana hii. Natafuta jukwaa, jukwaa, jukwaa. Wacha nifiche hii huku. Tamu sana. Shukrani sana mwelekezi wangu Inonda. Nishikilie pia mimi. Wataandika kwenye watasema wapi hapa? Hapa. Njoo, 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 njoo hapa. Watasema nini?
Kasema KCB.
One. Ama tunaendaje? Alafu tuinue.
Naam.
Haya, twende.
1
2, 3. Yes!
KCB.
For people, for better.
Okombe nyumbani.
Ukombe nyumbani.